Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Tukiendelea na darsa la sira ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na darsa lililopita tulifika ya kuwa Makuraish waliweza kukusanyika na kufanya mchango wa kujenga Al-Kaaba upya, kwa kuwa Al-Kaaba imekuwa ni hatari kwa wale ambao kwamba wanafanya ibada ya kutufu, na wakajenga kwa sura tulivyoelezea mpaka ikafika mahali pa mwisho pa kuwekwa Hajarul Aswad kwenye Al-Kaaba. Hapo ikaleta utata kwa sababu jiwe lenyewe ni dogo, mtu mmoja inatoshea alichukue aliweke. Na mchango wa kujenga Al-Kaaba ulifanyika kutoka kwa watu wengi wa makabila tofauti. Ikawa hapo kila kabila linatetea kuchukua fursa ya kuweka jiwe kama hilo, ili tarehe, historia baadaye izungumzie utukufu wa kabila kama lile kupata fursa kuweka jiwe la Hajarul Aswad kwenye Al-Kaaba. Hapo ikatoka mvutano, ni kabila gani litakaloweka, kwa namna ambayo kwamba wana tarehe wanatuambia mwisho ikafika watu kuinua mapanga na kuwa tayari kumwaga damu ili yule mshindi ndiye achukue jiwe na aliweke kwenye Al-Kaaba. Katika hali kama hiyo ikaja fikra ya ubusara ya kuwa haina haja kumwagika damu, tutulieni na iwe tutaangalia mtu atakaye tuamulia utata kama huu, lakini huyo mtu iwapo tutakubaliana ni lazima tumsikize maamuzi yake. Wakakubaliana ya kuwa tutulie na tuangalie mlango katika milango ya kuingia kwenye Al-Kaaba. Yule wa kwanza atakayeingia kwenye mlango kama huu basi ndiye atakayekuwa ni hakimu wetu, na sisi tutasikiza yale maamuzi atakayoyaleta. Muda haukuchukua mrefu, muda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na yeye ana miaka 32, ana miaka 32, yuingia katika mlango kama ule, wakipeleka macho wakimwangalia kuwa huyu anaingia ni Muhammad, sauti zikaanza kuinuka na kusema radhina bil amin, radhina bil amin, tumeridhika na huyu mtu ambaye kwamba ni mwaminifu. Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kupatiwa unabii tayari mujtama umeshamkubali kwa tabia zake njema alizokuwa nazo. Ndio maana kiongozi yoyote anatakikaniwa aangaliwe historia yake nyuma, kabla ya kupata uongozi alikuwa namna gani na watu, haswa katika sifa mbili, sifa ya ukweli na sifa ya uaminifu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na umri ni mdogo wa miaka 32, lakini watu ilikuwa tayari wamemkubali kulingana na tabia zake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaweza kufika na kusikiza habari inayoendelea, na maamuzi yake yakawa ni maamuzi ya hikma, maamuzi ya kuleta umoja, maamuzi ya kuleta mapenzi katika jamii. Akawaambia, tuleteni kitambara, kisha kila kabila likae lichegue mwakilishi wao, representative. Kila kabila lichegue mwakilishi wake. Huyo mwakilishi atakuja ashike sehemu ya kitambara. Kabila la kwanza litashika upande huu, kabila lingine lishike upande huu, kabila lingine lishike upande huu. Kila kabila litashika kitambara kama kile, na Hajarul Aswad litakuwa liko katikati. Kisha wote watainua kwa pamoja kile kitambara mpaka kifike mahali pake. Itakuwa makabila yote yameshiriki katika kuweka jiwe kama hili kwenye Al-Kaaba. Watu wakafurahika na maamuzi kama hayo. Kila kabila likakaa likachagua mwakilishi wake, wakaleta kitambara Na jiwe likawekwa katikati na kila kabila likainua. Walipofika mahali pa kuliweka jiwe tukufu kama hili, ikawa mikono mitukufu ndiyo itakayoshika jiwe tukufu. Mikono mitukufu ndiyo ambayo kwamba itakayoshika mawe, jiwe tukufu itashikwa na mkono mtukufu. Pale pale Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukua jiwe kama lile na kuliweka mahali pake ambapo kwamba ndipo mpaka leo limekaa mahali kama hapo. Watu wakafurahika, damu haikumwagika, watu wakaelewana, na ikawa tashrif kubwa imerudi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Baadhi ya ulama wanasema hii siku ambayo kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ameweka jiwe tukufu kama hili mahali patukufu, na ndiyo siku ya kuzaliwa mwanamke mtukufu As-Sayyida Fatima Az-Zahra, katika baadhi ya kauli za ulama. Utata kama huu ukamalizika kwa salama. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea na maisha yake pamoja na As-Sayyida Khadija radhiyallahu anha. Katika muda huu wa miaka 32 mpaka miaka 37 akawa yomsaidia Sayyidatina Khadija kwenye biashara zake, na wao wenyewe wanalelea watoto wasichana waliokuwa nao, na vile vile wakilelea wavulana tuliowataja katika darsa lililopita, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam kufika katika miaka 37, wengine wanasema 38. Alipofika umri huo, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa sasa anavutiwa akae peke yake, awe na khalwa, ajitenge na watu, aweze kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akachagua pango linalojulikaniwa kama Ghar Hira. Pango kama hili liko katika mji wa Makka, baina ya Al-Kaaba mpaka kwenye hili pango takriban ni kilomita 5. Pango kama hili kulipanda inahitajia takriban jisali 1.5, na watu wanalipanda kuona mahali ambapo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya ibada, na ni mahali ambapo kwamba ndiyo mwanzo wa kurudi wahi na mawasiliano baina ya mbingu na ardhi kuanzia Nabii Allah Isa alayhi salam, ambapo kwamba ni takriban miaka 500 kuanzia Nabii Allah Isa alayhi salam mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallam kutumilizwa. Ghar Hira ukiingia ni pango dogo. Mimi Mwenyezi Mungu amenijalia nimeweza kufika na nikaingia kwenye pango kama hilo, na ni pango kwa hakika unahisi kama kwenye room ndogo imekubeba, kama rafiki yako amekuhug kwa siku hizi. Kisha kwa mbele yake kuna tundu kama ile unapochungulia unaiona Al-Kaaba wakati huo, kwa sababu hivi sasa kuna majumba marefu huwezi kuiona Al-Kaaba, lakini utaona maeneo ya haram. Wakati ule ukisimama unaiona Al-Kaaba. Vile vile unaiona ile view nzuri ya majabali yalozunguka Al-Kaaba katika mji wa Maka. Kwa hiyo mbingu, majabali, Al-Kaaba, ile view namna hiyo ilivyokaa ilikuwa ni moja katika ibada atakayoifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ulama wanatuambia ni ibada ya kufikiria. Ibada ya kufikiria. Kuna ibada tulizoea kuswali, kufunga, kutoa sadaka, kusaidia, kufanya kila zuri, maneno mazuri, kusomesha. Haya yote ni ibada, lakini ibada kubwa kushinda ibada zote ni ibada ya kufikiria. Na ulama wanasema ya kuwa hizi ibada zingine ni mwili ndio ambapo kwamba unafanya.
Huu mwili unaweza kuwa unafanya, lakini akili iko mbali. Wangapi leo wanaswali, lakini ni mwili ndio unaoswali, lakini moyo na akili na fikra zote ziko mbali na swala kama ile. Wangapi wanafanya ibada ya haji, lakini ni mwili ndio ambao kwamba wafanya ibada kama ile, lakini moyo na akili haziko katika ibada. Na vile vile kila ibada utakayoiangalia, na wakati jambo la msingi katika ibada yoyote ni akili yako ihudhurie pale mahali kwenye ile ibada. Ndio ulama wakasema ibada kubwa iliyoko kwa mwanadamu ni ibada ya kufikiria, kwa sababu ni akili inazungumza na kukinai na kusikia raha katika lile ambalo kwamba akili yafikiria. Ndio yule mmoja katika wanawake wa kisahaba alikuwa ni Abida Ummu Darda. Huyu ni mama alikuwa ni abida, amesajiliwa kwenye tarehe. Akaulizwa ni ibada gani ulioiona ndio ni nzuri zaidi? Akasema ibada niliyoiona nzuri zaidi ni ibada ya kufikiria. Ndio vile vile tuambiwa na baadhi ya ulama wakipokea kutoka kwa al-Imam Al-Hasan Al-Basri akisema tafakkur saa khairun min qiyami sana, mtu kukaa akafikiria kwa muda wa jisali moja tu inakuwa ni bora kuliko ibada ya mwaka mzima. Kwa nini? Kwa sababu kufikiria ni moyo, ni akili, ni fahamu, ni bora kuliko ule mwili ulioko kwenye ibada na akili haipo. Na akili kuweko mahali ni bora kuliko kukosa mwili. Na unapopata akili na mwili, hapo ndiyo imekuwa ni kamal na ndiyo ukamilifu wa ibada. Ibada ya kufikiria iko namna gani? Ibada ya kufikiria ni ukae uangalie namna Mwenyezi Mungu alivyoumba chochote kile kilioko katika mazingira yako. Mathalan, waweza ukakaa katika wakati unaofaa ukaangalia mbingu, nyota zilivyo, mwezi unavong'ara, mawingu yanavyotembea, mbingu zimesimama bila ya pillars. Leo injinia yoyote ajenge holi au nyumba bila ya pillars ni jambo haliwezekani. Lakini angalia mbingu ukubwa wake, maelfu ya kilomita kwa macho ya mwanadamu, ukweli wake ni mamilioni ya kilomita. Zimesimama namna gani? Hatujasikia siku kuna renovations zataka kufanywa za mbingu, kumepasuka, kumetoboka, kwa vuja, miaka na miaka. Utamu na uzuri wa nyota zinavyomemetuka usiku, jua linavyochomoza. Vile vile weza ukaangalia miti, namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mbegu ndogo itiwe katika ardhi itoe mti mwembamba, mti kama ule ukue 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 mpaka uwe sasa ni mti wenye kutoa matunda au kutoa maua, wenye kupendeza, wenye kufurahisha. Ukitetemeka watoa kivuli, watoa upepo. Ukienda kwenye matunda ukaangalia koko tu, mathalan koko ya embe, koko sisi tutupa koko lile likikaa mahali pazuri kwa sura maalum latoa mti, mti wenyewe ukue mpaka mwisho uje ukutolee embe, tena si embe moja, maembe yajae. Na ukikaa kwa kando ukiuangalia ule mti wa maembe, vile maembe yalivyokaa yalivyotawanyika, utafikiri ni mtu amekaa amepamba majani ya green, maembe ya rangi yake ya yellow, ya red, namna ambayo kwamba inavyopendeza. Tena isitoshe, embe kama lile ukilichukua unapolila lina sukari. Ni nani amepeleka sukari mti kama ule ukavute sukari kama ile? Na lau kwatakikaniwa sukari kuetiwa maembe kama yale, kungehitajika kilo ngapi? Na nani angelipa gharama kama hizo? Embe kama lile lina harufu. Ni nani amekwenda kutia tanki au sindano ya harufu pale chini ili maembe yatoke na harufu? Rangi lina kala, flavor, sukari, yote haya.
Ni nani aliyoyafanya isokuwa teknolojia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Hii ndio kufikiria, hii ndio ibada ya kufikiria yenye kumjenga mtu ilaka yake na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wewe mwenyewe binadamu ukijiangalia, ukakaa ukafikiria vizuri umbile lako Mwenyezi Mungu alivyoliumba, pua mahali ilipokaa, macho mahali yalipokaa, masikio mahali yalipokaa, mdomo, meno, ulimi, mikono. Lau ukataka kugeuza kitu tu ukiondoe mahali pake, utaona namna gani mwanadamu atakayoiwatisha. Wala haiwezekani kuondoa chochote mahali palipopangwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ondoa tu pua ipeleke huku, utatisha. Ondoa jicho moja, fanya jicho moja huku moja huku, utatisha. Ondoa mashikio, mashikio yawe yako chini kwenye mbavu, utatisha. Mashikio mpaka miwani pia yasaidia kukaa, yapendeza, pamoja na kwenyewe hayana kazi, lakini yaleta mandhari mazuri, mbali ya kuwa huku ndipo penye kusikia. Ukichukua glasi tu ya maji wataka kunywa, ukiona glasi macho ishakupa habari ile ni glasi na yale ni maji. Unaposhika na mkono, angalia vidole Mwenyezi Mungu alivyoiweka. Ukifika karibu, pua insha sense, inshakwambia oh, harufu mzuri hiyo. Kabla hujanwa, angalia vitu zinazo detect kukupatia habari ya kile kitu. Ukifika karibu, ukitia kwenye mdomo, ulimi unakwambia yeye, chumvi imezidi, sukari imezidi, au iko sawa, au hii ni juisi ya machungwa, sio ya mananasi, mimi nimeitisha ya mananasi. Moja kwa moja kabla hujapeleka ndani ya tumbo. Ikiwa ni kitu cha kutafunwa pale pale unaanza meno yako unatafuna kitu kama kile. Lau kama mdomo uko huku, meno yako huku, pua iko kule, ingekuwa sasa upeleke huku usikize harufu, ulete huku usikize testi, upeleke huku usage, ingekuwa ni shughuli na kazi kubwa na kubwa Mwenyezi Mungu vile vile aliliumba. Wewe ukitia kitu kwenye mdomo, mate, malita ya mate yanayotoka wala hayamaliziki. Kama ni mkate, ni hamri, mate yanatoka, yanakusaidia, yanalainisha, unamiza chakula chako kwa uzuri. Hii ni neema. Hii ndiyo ni tafakur, kutambua ukubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Isitoshe, wewe umeshakula, tuangalie tu mathalan kwenye iftari, umepeleka chapati yako, umeshapeleka maharago yako, ushapeleka sambusa yako, umepeleka katlesi yako, piga shurba lako, umetia chai yako, mashaallah tabarakallah, bisiha wal afia, umelijaza tumbo sawa sawa, mpaka kuinuka sasa imekuwa tabu, wajiinua inua, wenda zako, wajiweka kwenye kitanda, wakoroma kwa koroma, kwa lalio, kwa lalio, tumbo huku silent lafanya kazi yake ya saga ya saga, vitamins zachukuliwa, kila kitu kinachotakikaniwa kwenye mwili chavutwa chavutwa chavutwa, na ule uchafu wote wapelekwa. Hakuna fujo, hakuna mpaka jirani mtu, ikiwa umelala na mke wako kwamba hey, bana mbona bana makelele, unkula nini wewe leo? Hakuna, silent, mambo yanafanyika, ambapo lau procedures hizi zingekuwa kwa mikono ya mwanadamu, kungekuwa nyumba zote makelele kweli kweli kuanzia asubuhi, hasa wale wenye kula kila wakati. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, angalia namna gani ameuumba mwili wa mwanadamu, laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yuwafanya ibada ya kufikiria, na ibada ya kufikiria ni ibada muhimu sana. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani atuambia, alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi as-samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Adh-dhikru wal-fikru, alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi as-samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Mtu anapokaa kufikiria atatambua ukubwa wa Mwenyezi Mungu na ataingiwa na kumwogopa Mwenyezi Mungu, na lazima ataleta dua kwa kuona unyonge wake na ukubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa Hiyo ibada ya kufikiria yatakikaniwa tuirudishe katika maisha yetu, ndiyo njia ya kujenga yakini katika moyo wa mtu, na ndio kunakuwa na hii program ya khalwa. Unakaa unamwabudu Mwenyezi Mungu, wafikiria, watoka katika maisha ya ulimwengu ya kawaida. Lakini hufai ukae huko kwa kukimbia watu, kwa sababu kuna baadhi wasiokuwa Waislamu wanaposoma kisa kama hiki walisema huyu Muhammad alikuwa ana dhiki akakimbia watu. Abadan, hakukimbia watu. Hii aloifanya sio kukimbia watu, hii aloifanya ni kufikiria na kuplan na kujijua yeye ni nani na muumba wa hili jambo ni nani, ili awe na yakini katika mambo yake. Pamoja na kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hukumu ya kuwa ni nabii ana yakini kutoka mwanzo, lakini hii ni kutufundisha sisi. Leo tukiangalia makampuni makubwa makubwa yanayoendelea katika mabiashara, zaidi wanategemea katika kukuza biashara zao kufikiria, na zile kampuni ambazo kwamba haziendelei au biashara zisokuwa zikapanuka ni wale ukiwaangalia wasofikiria, kwa sababu yuakaa vile vile, hajui kwenda mbele, hafikirii, yuaishi vile vile alivyo. La, utakuta makampuni kwa vile yana uwezo yanachukua watu, yanagharimika, wanachukuliwa wale watu, wanapelekwa kwenye mahoteli, wanakaa siku 3, siku 5, wanafikiria, wana plan, yote ni kufikiria. Mara nyingine labda wasafirishwe, huyu apelekwe nchi ile na yeye akaone fikra za kule, na yeye atuletee fikra gani, kwa gharama, mapesa yatoka kwa sababu ya kufikiria. Kwa hiyo ikiwa kufikiria yakuza biashara, vipi kufikiria isikuze dini? Kwa hiyo mtu anapoona imani yake dhaifu, akimbie katika ibada ya kufikiria kwa haraka. Mwili wako, mazingara yako, bahari, mbingu, miti, kaa tu uangalie, uanze kufikiria huyu alioumba yuko namna gani, uwezo wake ni vipi. Hapo sasa ndo utajua innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, wenye kuwa na kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni wale wasomi. Katika hali kama hii, Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda katika ghari Hira, alikuwa akienda akikaa mara nyingine siku 10, mara nyingine yuwakaa hata mwezi. Ilikuwa haendi siku moja na siku mbili na kurudi, alikikaa kwa muda. Na alikuwa vile vile akienda katika tarehe za mwangaza na tarehe za giza zote mbili. Ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hachegui tarehe zile za kung'ara mwezi, bali vile vile alikuwa akienda hata tarehe za giza. Na Asaida Khadija radhiallahu anha, mke wake ambaye kwamba ni mtukufu kama huyu, alikuwa na yeye akimfata kumpelekea chakula. Angalia mwanamke mwema. Manake tukisema Mtume sallallahu alaihi wasallam ana miaka 37 na Sayyidatina Khadija ni mkubwa wake kwa miaka 15. Hii inatupatia sura ya kuwa hapa Sayyidatina Khadija yuko na miaka 52, akienda 38 na yeye atakuwa na miaka 53. Umri kama huu, mwanamke mtukufu kama huyu, mwenye mali, mwenye hadhi, mwenye nasaba, akaona lazima nisimame na mume wangu. Akawa yuwatengeneza chakula, akitoka nacho Makka 5 kilometers, kilometers 5 akitoka Makka takriban, afike mpaka chini ya jabali, kisha alipande na jabali mpaka juu, zaidi ya jisali moja la nusu. Tena hivi sasa kumechongwa, kupanda ni sahali, wakati ule halikuchongwa kamwe, kupanda ni kushikilia namna hii na taabu. Lakini akaona mimi lazima nimhudumikie katika umri kama huu wa miaka 53. Leo wanawake wa miaka hata 20 na 25 na 30 utawakuta hawajiwezi kwa lolote. Sio kuwa hawawezi, hawana moyo wa kufanya. Moyo, mambo kama haya hayafanywi na mwili, wafanywa na moyo.
Mtu jambo akilitaka basi na mwili wake huridhika na ukawa mwepesi kwenye lile jambo na akalifanya. Na mtu kama hataki jambo, moyo wake hutia uzito katika ule mwili, akashindwa hata kuinua kalamu, kalamu yenyewe akashindwa. Lakini utamkuta mtu ambaye kwamba moyo yuko nao, atainua sigri, atakaa kwenye makaa, aingie jikoni, atembee, aende huku, arudi kwa jirani huyu, aende kwa yule. Ndio utakuta mifano ile ambayo kwamba twapenda kuikariri kila wakati. Yule ambaye kwamba anaiona kwenda kumwangalia mgonjwa, ni mbali, nitakwendaje mpaka kule, mpaka umleteni tuktuk au mleteni gari. Ni yule yule ambaye kwamba atakubali kutembea kuanzia gari lake linaposimama kwenye parking ya airport. Huu ni mfano muhimu sana, parking ya magari airport, kutoka hapo mpaka uende kwenye gate, tuweza tukasema ni average ya dakika 7 katika ma airport yetu, average ya dakika 7. Kisha utoke kwenye gate upite kwenye security uende mpaka kwenye kucheck in, yaweza labda ikawa ni dakika 7 nyingine. Kisha utoke sasa kwenye check in uende kwenye mahali pa boarding, utakuta kuna average ya dakika 10. Kisha utoke kwenye boarding sasa uanze kutembea uingie mpaka kwenye ndege, yaweza kuchukua takriban labda dakika 10 zingine. Hizi ukianza kuzikalculate tena, hizi tuzungumza airport ndogo ndogo tulioko nazo, ama ukienda ma international airport makubwa yale, utakuta inachukua hata takriban dakika 40 baina ya wewe kupaka gari lako mpaka kufika mahali pa ndege. Lakini tuyafanya hayo kwa sababu moyo ulitaka, moyo ukawa mwepesi, ukafanya na mwili ule usoweza kufanya yale yakaweza kufanya haya, na yale hushindwa kwa sababu ni moyo wafanya uzito katika mwili, mtu asitekeleze jambo kama lile. Lakini Asayida Khadija pamoja na kuwa yeye alikuwa ana miaka 53 akaweza kukata kilomita takriban 5 kutoka kwenye Al-Kaaba mpaka kwenye ghar chini, kisha chini ya ghar aanze kulipanda ghar kama hilo, si mara moja, si mara mbili, si mara tatu, aende ampelekee chakula mume wake katika hali kama ile. Bila shaka ni moyo ulikuwa mwepesi na mwili nao ukawa mwepesi. Sayyidatuna Khadija akaendelea kumhudumikia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hali kama hii mpaka ikafika siku kubwa iliyokuwa ikitarajiwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuunganika baina ya mbingu na ardhi, kurudi tena Jibril alayhi salam baada ya Nabii Allah Isa alayhi salam mpaka kuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tena kuja siku ya kuteremka wahi, maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bila shaka ni siku kubwa ya kukutana Jibril alayhi salam pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mara ya kwanza, na yeye ana miaka 40. Na hapa itakuwa ni mwisho wa darsa. Insha Allah Taala, darsa lijalo tutazungumzia namna ya Jibril alivyokutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam na yale yaliyotokea katika wahi wa kwanza. Tumwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.